Mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo Mohamed Usinga hayo ameyasema kwenye baraza la madiwani wakati wakijadili robo tatu ya taarifa mbalimbali za halmashauri hiyo.
Viwanja havijaendelezwa, tutachukua sheria ikiwepo na wewe ambao unashindwa kusimamia sheria, kwa sababu sheria iko kwako. Kwa nini unashindwa kusimamia sheria? Kwa hiyo sisi tukipata hiyo orodha ya viwanja na kamati yangu ya fedha, tutatembelea kiwanja kwa kiwanja ili kujua kiwanja hiki ni cha nani. Kwa hiyo mwisho wa kuficha mchanga kuvilinda umekwisha. Baadaye kwenye baraza lijalo tutaleta taarifa kamili hatua gani tumechukua kwa wote ambao wenye viwanja visivyoendelezwa. Kwa hiyo kama ni viwanja vya kwao, basi wavirudishe mara moja halmashauri, na kama kuna mtu hana uwezo wa kuviendeleza, taratibu za sheria zifanyike mapema. Sisi tukifika tunakagua kiwanja kwa kiwanja. Kwa hiyo tutakwenda ploti kwa ploti na tutatumia muda mwingi ili tuhakikishe nani mwenye kiwanja kwa jina lake. Kwa hiyo kama hajulikani, kiwanja kinarudia.
Wakichangia hoja mbalimbali, madiwani hao walikuwa na haya ya kusema juu ya changamoto kubwa ya viwanja vinavyoonekana kutelekezwa kwa muda mrefu.
Muda mwingine ukifikia tu saa 10 kwenda saa 1 saa 2 ni hatarishi kwa sababu ya machaka ya vile viwanja ambavyo havijaendelezwa, na ukiunganisha na kuja jinsi ilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema kwenye kamati ya fedha utalicheki na nafikiri kamati ya fedha tarehe 28, basi wenzetu waje na sheria yake inasema nini, kabla hata kutaka kujua nani mwenye kiwanja. Kama sheria inataka asiendeleza anyang'anywe, anyang'anywe, kusiwe na fidia. Kama sheria imebadilika pia iseme tangu kununua kiwanja unatakiwa kufanya nini kile kiwanja, maana wewe ukapelekea mapori tu hivi. Leo ukienda hapo ukaone, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatari yale mapori ya kaone ukipanda shule yetu nini kinaendelea sasa, Bagamoyo gani ya namna hiyo? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niachie hapo, lakini kwa sababu na mimi ni muhanga, nataka kuona hiyo sheria vizuri.
Sisi tunavyoshauri kupitia kamati yetu, namna gani kwanza tuwatambue wale wenye maeneo, lakini isitoshe katika sheria za ardhi pia zinaelekeza. Sasa tuone namna gani, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ichukue mkondo wake, tuone nini cha kufanya. Nishauri Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, kwa nafasi yako utumie, ama nishawishi na wajumbe wenzangu, tuwe na azimio katika swala hili, kwa sababu limekuwa ni swala la muda mrefu, swala sugu, tunaelezea kwenye vikao tu, utekelezaji wake unakuwa mgumu sana. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ama nishawishi baraza hili leo tutoe maazimio nini cha kufanya kwa ajili ya maeneo yetu yale yasiyoendelezwa.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya Bagamoyo limekaa kikao cha siku 2 kujadili taarifa mbalimbali za kila kata za maendeleo ya wananchi wao. Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.